Ambaye tumemuota sana tayari yupo kwenye ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, manake yupo Dar es Salaam. Na siku ya Jumapili saa 10 kamili pale Benjamin Mkapa atakuwa jukwaa kuu, pembeni kidogo ambako Dr. Mohamed Hamisi anakaa, yeye Elie Mpanzu atakuwa pale akitizama timu ya maisha yake ikicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya.
Ni mkataba wa muda gani kwa za Cuba?
Ni mkataba wa miaka miwili wenye option ya kuongeza mkataba mmoja, ina maana miaka mitatu. Ndio mkataba ambao amepewa kwa dau la dola 270,000, mshahara wa dola 15,000 kwa mwezi mmoja, huku akipewa nyumba na gari ya kuishi pale Mbezi Beach kuna upepo unapovuma. Elie Mpanzu ni mali halali ya klabu ya Simba. Kilichobakia sasa hivi ni kumsajilisha tarehe 15 mwezi wa 12 kwenye mfumo wa TMS ili uweze kumsomeka kwenye mifumo ya kimpira hapa Tanzania. Elie Mpanzu amekuja kuwapima umri watu wengi sana hapa Tanzania. Tuliwaambia ile timu ni timu ya wakongwe au timu ya wazee, na leo umeona Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, ameamua kutuheshimisha huyu tajiri. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu tajiri Mohamed Dewji Mo, na yote atakayemgusa mimi na raha naye mbele. Tajiri ametuletea raha, ametia furaha. Mwalimu Fadlu Davids akiamka asubuhi akijisikia akiamua kuwa mkatili, kushoto anamweka Joshua Mutale, kulia anamweka Elie Mpanzu, katikati Leonel Ateba, nyuma yake Jean Charles Ahoua. Wow, wow, what a luck, what a moment, what a club. Yani tuna timu ya kucheza na mpinzani yoyote kwenye ardhi yoyote na tukaweza kupata matokeo. Fikiria Elie Mpanzu kutokea AS Vita alikwenda barani Ulaya akarudi, sasa yuko Simba Sports Club.
Ni mchezaji wa malengo yenu kama Simba, target zenu, ama mmemsajili kwa sababu tu ya kuonyesha ukubwa wenu?
Ni mchezaji wa malengo kwa sababu kutoka dirisha kubwa alikuwa tumsajili, ikashindikana kwa sababu kuna vinganganganga wa katikati viliingia vikaamua idili kuipotezea vipeleke Ulaya. Bahati nzuri kisio riziki sio riziki, na alopanga na Mungu maadamu huwezi kupangua. Diriel Kena kafa kule KRC Genk Ulaya, na sasa amerudi rasmi akawaambia AS Vita, nataka kwenda kwenye klabu ya maisha yangu, nataka kwenda Simba Sports Club. Elie Mpanzu sasa ni mali halali ya klabu ya Simba. Mungu atupe nini wala Simba? Mungu mpe maisha marefu mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe maisha marefu, wape maisha marefu viongozi wetu wa klabu ya Simba ambao wanapambana usiku kucha kuhakikisha klabu hii inapata wachezaji wazuri wenye madaraja makubwa, na hatimaye leo ndoto ya Simba tumeweza kufikisha. Elie Mpanzu yupo Tanzania kama mchezaji halali wa Simba, na Jumapili kata tiketi, Jumapili Elie Mpanzu atakuwa Benjamin Mkapa akiitizama timu yake pendwa Simba ikifanikiwa kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wenzenu wameshamaliza tiketi zao zote.
Nani?
Young Africans.
Acha zako bwana wewe. Kaka unaleta vioja.
Si sold out tumeiona.
Sold out bure. Wewe tunajua ni bure, wao washazoea vya dezo. Kwa hiyo hata tiketi hawajauza, wametoa tiketi bure kwa mashabiki wao.
Hadi kama alikuwa anauza tiketi.
Muongo bure zile ile Zugatoto. Na ule uwanja wa Amaan Complex unaingia mashabiki 14,500 wanaokaa chini pamoja na wanaosimama kama 16,500. Kwa hiyo tiketi chache, na ndio maana wamekimbia mji. Yaani leo mji una amani. Simu yangu leo sijaficha. Hela yangu ninayo hii hapa. Sijaficha, nimekuja Mbagala na hela. Sijazificha hela hizi hapa. Sijazificha kwa sababu vibaka wote wamekimbia mji. Wako pembezoni mwa mji, yani wako baharini huko. Mji wamekimbia vibaka, manake mji wametuachia ile shughuli yetu ambayo tuna uwezo wa kujaza uwanja ambao ni Simba Sports peke yake. Unaona shughuli jinsi ambayo inafanyika hapa. Unaona umati tumeanzia Temeke ulikuwepo. Umeona mshamsha Kigoma za King Faida. Mitaa Temeke imetika. Ni kuelekea ligi ya bingwa, ni kuelekea cup group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili. La mgambo limelia wewe OR.